Bwana, mambo vipi? Kama ilivyo ada ya Sport Talks ya Nino TV, kwamba tunakuletea update mbalimbali ya kuhakikisha kwamba wewe kama mwanasoka, mwanakabumbu na michezo yote ambayo wewe unakuwa unaifuatilia, unakuwa unapata update mbalimbali. Na leo nimefika hapa kwenye utawala wa ndaki ya biashara na uchumi kuhakikisha kwamba tumekuja, kuna jambo letu mahali hapa kama Sport Talk ya Nino TV kuhakikisha kwamba hatukuachi nyuma, kwa sababu sisi tupo kwa ajili yako, yani wewe ambaye unatutazama, mwanamichezo mwenzetu. Hivyo basi leo nimekuja maeneo haya na nilichokifuata hapa kikubwa ni kwamba kuja kupata mawili matatu kutoka kwa viongozi wa maeneo haya, kwa maana viongozi wa serikali ya wanafunzi ndani ya ndaki hii ya biashara na uchumi. Hivyo basi nitaanza na gavana, lakini pia nitafanya mahojiano na viongozi mbalimbali ambao wanapatikana katika ndaki hii, kwa maana ya serikali ya wanafunzi. Baki na sisi, chao.
Nipo katika utawala wa Kobe, na hapa kuna jambo ambalo limenileta na jambo lenyewe si lingine, ni jambo la kimichezo, na hapa nakutana na kiongozi mkuu ambaye atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia cheo chake ni kipi na nafasi gani katika hiki ambacho kimeleta hapa. Habari yako?
Nzuri, habari.
Salama, sijui unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Haita Asei, ni gavana wa ndaki ya biashara na uchumi.
Ndio.
Tumesikia kama Kobe ndaki ya biashara na uchumi mmeandaa jambo la kimichezo ambalo linaenda kutokea siku chache zijazo mbeleni. Ni jambo gani hilo?
Kwanza kabisa ni kweli kabisa kama unavyosema, siku chache zijazo tutaenda kuanza mashindano tunayaita mashindano ya interdepartment, maana yake mashindano ya idara. Na mashindano hayo ya idara yataunganisha idara tatu. Kutakuwa kuna idara ya accounting and finance, kutakuwa kuna idara ya uchumi na pia kutakuwa na idara nyingine tumezoea kuita Department of Business Administration and Management.
Naam, mambo yamekuwa mengi kidogo hapo katika kuelezea hiyo interdepartment competition, lakini tunatamani kufahamu kama wanamichezo, wazo lilianzia wapi mpaka mkaamua mje na hiki kitu?
Sawa. Kwanza kabisa wazo lilianzia pale ambapo tuliona kumekuwa na idara zaidi ya moja. Palipotokea kukawa na idara zaidi ya moja, tukaona kwamba kuna umuhimu wa kuanzisha haya mashindano, tunaita mashindano ya interdepartment, maana yake mashindano ya zile idara, kwa sababu kama tunavyofahamu michezo pia ni sehemu ya sisi wanafunzi, sio kwamba ni kusoma tu, tumekuja kusoma tu.
Interdepartment, yeah.
Inafika mahali mimi kama mwanafunzi nahitaji kupumzika, nahitaji kurefresh, kwa hiyo inafika mahali nahitaji kwenda uwanjani. Pia vile vile michezo ni sehemu mojawapo ya kuibua vipaji vya wanafunzi. Kwa hiyo kwa kupitia michezo hii ya mashindano ya kiidara tunapata kwenda kuona vipaji mbalimbali vya wanafunzi, football, netball na mingine mingi ambayo itakuwepo.
Naam, ukiwa kama gavana kuna vitu vingi sana ambavyo utakuwa unavifahamu kuhusiana na mashindano haya, lakini pia ukiwa kama gavana wewe ndio kiongozi mkuu wa shughuli zote za ndaki kwa maana ya serikali ya wanafunzi. Sasa mmejipanga vipi nyinyi kama serikali ya wanafunzi kuhakikisha ya kwamba mashindano haya yanaenda kuwa ya kihistoria kama si ambayo yatafana sana kwa kipindi hiki?
Kwanza kabisa mimi kama gavana wa ndaki ya biashara na uchumi nimejipanga vyema kuhakikisha kwamba wachezaji watakao kuwa uwanjani pamoja na wale watazamaji wanafurahia ule mchezo, na sio kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, mtu anaenda, mchezaji anafika uwanjani, anacheza, anamaliza, anakuwa kwa namna moja ama nyingine anakuwa kama vile hajaenjoy. Lakini kwa upande wangu mimi nimejipanga kuwa support kuanzia wakiwa uwanjani, wakiwa wanacheza, kuanzia vifaa, kuanzia viburudisho, nikimaanisha maji ya kunywa, na hakikisha kwamba wachezaji wangu wanaingia uwanjani, wanacheza, wanafurahia ule mchezo. Nimejipanga vyema kweli.
Washiriki, kaeni tayari, kwa sababu kama mlivyosikia ambavyo gavana amezungumza ya kwamba yeye pamoja na serikali yake ya wanafunzi wamejipanga kindakindaki kuhakikisha ya kwamba mnaenjoy kwa namna moja au nyingine. Ndugu gavana, unapozungumzia michezo, hasa michezo hii ambayo iko ndani ya ndaki, unamzungumzia mwanafunzi ambaye si kiongozi, lakini pia serikali ya wanafunzi, lakini pia serikali ya chuo, sivyo? Sasa naomba uniambie ushirikishwaji wa serikali ya chuo kiujumla ukoje katika michezo hii?
Katika mashindano haya ushirikishwaji wa serikali ya chuo, mimi binafsi nimejipanga na pia nimewashirikisha management ya tawala ya ndaki ya biashara na uchumi.
Ni matumaini yangu kwamba fainali za mashindano haya tutakuwa pamoja nao, tutaungana nao kwenye mashindano yale ya mwishoni. Kwa hiyo wanafunzi watarajie kuwaona wako uwanjani, watacheza mipira, watacheza nao. Lengo kuu ni kuimarisha umoja na mshikamano baina ya wanafunzi pamoja na management yetu ya Ndaki ya Biashara na Uchumi.
Naam, utakuwa una swali kama ambavyo mimi nina swali pia kwa gavana ya kwamba ametuhamasisha ya kwamba
Namna ambavyo wao wamejiandaa, lakini swali ni je, michezo hii inaanza lini? Ndugu gavana, inaanza lini michezo
Michezo hii itaenda kuanza rasmi siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi huu wa 4.
na kufikia tamati?
Tamati itakuwa ni tarehe 1 tunaita Mei Mosi.
Mei Mosi. Naam, sawa, michezo ya tarehe 22 na kumaliza Mei Mosi. Sawa, watu wanatamani kujua sasa kwamba bakshishi, tunazungumzia zawadi, itakuwa ni nini katika mashindano haya?
Kwanza kabisa kwa wale ambao wataibuka washindi, watakaofanya vizuri zaidi kwenye michezo hiyo, kutakuwa na zawadi mbalimbali. Kutakuwepo kuna, kama tulivyozoea, kutakuwepo kuna mbuzi, kutakuwepo kuna vikombe, kuna medali, kutakuwepo kuna vibasha vidogo vidogo vitakuwepo.
Okay.
Wajiandae tu.
Sawa sawa. Mimi binafsi yangu sina la ziada isipokuwa tu naomba nitoe nafasi kwa kiongozi kutoa hamasa zaidi kwa wale ambao watashiriki, kuanzia mashabiki, lakini wale ambao watafanya shughuli hii kuwa yenye kufana sana. Naomba utoe neno fulani la kuhamasisha sana watu waweze kufika tarehe 22.
Asante sana. Kwanza kabisa mimi nikiwa kama kiongozi wenu wanafunzi wa Ndaki ya Biashara na Uchumi, kwanza kabisa kama tunavyofahamu michezo ni afya, na mimi naamini kwamba kobe ya vipaji inawezekana. Kwa hiyo nahamasisha na nahamasisha zaidi tuje uwanjani kwa wingi, tuje tuwashangilie wachezaji. Ikiwa ni idara yako ipo uwanjani, idara ya uchumi, idara ya accounting and finance, fika uwanjani, shangilia wachezaji. Mwisho wa siku ushindi ule utakuja kwenu kama idara.
Kobe ya vipaji inawezekana. Mimi sina la ziada, ni Zomboko Junior na hii ni Sport Talk ya Nino TV. Ilikuwa bahati ya kwamba tumeweza kumpata gavana wa ndaki hii tukiwa hapa hapa nje kwenye parking, lakini hiyo itoshe tu kusema ya kwamba katika yale ambayo gavana amezungumza na yametupa hamasa sisi kama wanamichezo kuhakikisha ya kwamba kumbe ambacho tumekuja kukiangalia maeneo haya kina maana, lakini pia kimeandaliwa kwa ubora na kwa uhakika wa hali ya juu. Haitoshi, wengine wa serikali ya wanafunzi wanaenda kutuambia kitu hakikisha ya kwamba inatupa hamasa zaidi sisi kama mashabiki wa michezo. Asante na baki na sisi.